Mambo ni aje, mambo ni vipi mwana SnS, karibu sana Simulizi na Sauti. Hii hapa ni Bongo Flava Legacy, show mpya kabisa ambayo iko hapa kwa ajili ya kukupa madini mbalimbali, lakini pia kukufahamisha kuhusiana na wasanii, namna ambavyo wanaweza kuacha alama kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Tuko hapa na Anki Frank, na kwa siku ya leo kwenye Bongo Flava Legacy, wa kwanza kabisa ambaye anatu bless ni Frida Amani. Namzungumzia mtangazaji, tunamzungumzia mwanaharakati, lakini pia msanii. Oh yeah, Frida, mambo vipi?
What it gone? All good?
Oh yeah, salama kabisa.
Salama? Mm.
Tuko na Frank pale.
Mm.
Yeah, Frida, mambo vipi Frida?
Mm. Salama. Kabla hata tujaenda mbali, kwanza asanteni kwa support yenu kubwa Sadi na kujua kutokea Moshi. Love imekuwa kubwa sana.
Oh yeah.
Always niachie ngoma, you're there to support. I love it. Ndugu yangu Frank bana, yani message ni nyingi sana za maelezo plus maswali, so this is good and congratulations for your new show, man. Yeah.
Asante sana, karibu sana.
No.
Asante kwa kutubariki na episode ya kwanza, Frida.
Thank you so much.
Yeah.
Thank you so much.
Frida, by February ulikuwa ni msanii wa kwanza kutoka Tanzania wa kike wa rap ambaye ulibrace stage ya Sauti za Busara.
Mm,
Can you tell the experience vile ilikuwa wakati wa maandalizi, wakati wa tukio lenyewe, baada ya hapo connections zilizopatikana hapo?
mm, mm. Okay. Kwanza I am very proud kupata nafasi ya Sauti za Busara kwa sababu nilivyoamua kuama focus ya kuacha tu ku rap kawaida na kufanya performances za kawaida, nikasema ni involve live band. Target pia ilikuwa ni kuweza kupata nafasi za festivals mbalimbali. So kwa Tanzania, moja ya festival ambayo unaweza ikakukutanisha na curators wa festivals mbalimbali duniani ni festival ya Busara, kwa sababu pale you get to meet watu wa sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, lakini watu wengine ambao wanapenda mziki na wana mafestival huko nje.
Oh yeah.
So maandalizi yalikuwa proper, ni ndani ya mwezi mmoja wa kutengeneza ile kitu ambacho kimetengenezeka na kilionekana kwenye Sauti za Busara. Watu wengi ambao walipata nafasi ya kukutana na mimi kwenye Sauti za Busara, I'm sure walienjoy kile kilichokuwa kinaonekana.
Oh yeah.
Hiyo ni kwa mwezi mzima wa maandalizi with my beautiful band. Asante sana. I am glad in my life nina bendi ya namna ile. Yani nina watu ambao ni professional musicians. Wanafanya vitu, wengine wamesomea, tukiacha tu talent za kawaida. So ilikuwa ni kitu kizuri.
Oh yeah.
Connections of course zimepatikana. Nimekutana na curators wa sehemu mbalimbali, wengine wanatokea curators wa Berlin, curators wa nchi zingine huko walikuja kwenda kuangalia Afrika kwa ujumla na nje ya Afrika. So bado tuko kwenye mazungumzo. Naamini kwa sababu ni mwaka, unajua festivals plan zao zinavyokuaga ni yearly. So unakuta kama Busara imefanyika mwaka huu, inaofuata ni mwaka unaofuata.
Oh yeah.
So kwa hao nilokutana nao pale tumezungumza sana kwa ajili ya festivals zinazofuata.
Oh yeah. Na umeseti record ya kuwa rapper wa kike wa kwanza kupanda kwenye stage hiyo, si ndio? Kwako ni imeleta kitu gani ama ni ilikupa kitu gani kichwani kwamba mimi ndo rapper wa kike wa kwanza napanda kwenye hii stage, lakini pia wewe ndo uliwa approach ama wao walikuwa approach?
Okay. Ilinipa kitu kizuri sana kupata hiyo nafasi. Sitaki sana kuamini kwamba inabidi iwe wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza. Tunabidi tuwe wengi tu ambao tunafanya vitu vizuri na vikubwa. Kwa hiyo lakini bado nashukuru kwamba mpaka sasa hivi kwa miaka yote ya muziki wa Tanzania bado naweza kupata nafasi ya kuwa wa kwanza kwenye jambo fulani.
Oh yeah.
Hiyo ina maana kubwa sana kwangu. Just like any festival, Busara wewe ndo unabidi ufanye application ya kwamba mimi nataka kuapply kwa ajili ya hii festival, which I did, na nilivyo apply nikapata nafasi ya kuingia.
Oh yeah, hii nzuri sana. Umezungumza kuhusiana na band kwamba una bendi poa sana na mnafanya vizuri by the way, na naona kuanzia kwenye ambavyo ulianza na zile live session, unplugged, si ndio? Vipi, najua live band ina gharama zake. Kwa Frida anawezaje? Kuna watu wako nyuma yake?
Hakuna watu, ni mimi tu na management kama kawaida na timu yangu, tunaendelea kupambana kwa pamoja.
Oh yeah.
Kuweza ni kutaka. Mimi siamini sana kwenye kushindwa lolote lile. Naamini kwamba kitu ninachokitaka nitakipambania, nitakipata.
Oh yeah.
So I think it's the same for a live band. Of course hela ni nyingi. Yani huwezi Okay, band yangu ina watu zaidi ya 9. Acha management, ambao watu hao wote tukitaka kutoka tuta kusafiri tu kusogea mahali fulani inabidi tuende wote. So kuna malazi, kuna chakula, kuna hizo safari hela, kuna wao sijui per diem, sijui kuna nini. So it's expensive. Plus ili ufanye, okay, kwa mwezi mzima inabidi ufanye show, maandalizi, uwe unaenda una perform, mnaenda mnafanya mazoezi.
Oh yeah.
So you also have to pay sehemu mnapofanyia, you have to pay musicians. So vyote hivyo viko chini yangu, sio rahisi. Lakini pia Mungu ana bless me, naishi kwa grace yake, vitu navyovitaka nakusanya hapa, nakusanya pale, naunganisha, natengeneza. Bahati nzuri, I think mbali na yote, mi ni mmoja wa wasanii wa hapa Tanzania ambao tunapata nafasi ya kuaminiwa na makampuni mengi. So nafanya nao kazi na zile hela I get to also to invest on my music.
Oh yeah. Bado hajakulipa lakini yenyewe.
I wouldn't say imenilipa, lakini unajua malipo yana stages nyingi. Kila unachokifanya, watu wengi sana tunaaminigi kwamba unahitaji kujump kwenye kupata kazi hapo hapo ikaanze kukulipa hapo hapo, lakini inaweza ikakulipa kukutana na watu ambao wakakulipa baadaye. Kwa mfano, show ya mara ya kwanza nimefanya ile live session yangu, ile ilikuwa zaidi ya milioni 10.
Oh yeah. Bana.
Na ile live session nilikuwa sijaingiza hata shilingi 100 kwa muda mrefu sana. Nimekuja tuseme juzi kati kuna show fulani ilikuwa ya muhimu sana, mtu aliniita na akaniambia, mi nilipenda kile kitu ulichokifanya kwenye ile live session, nitakulipa from kile ulichokifanya kwenye ile live session. So ishapita miaka ndo nimelipwa hata hapo pale.
Oh yeah.
So lakini it shows me kwamba hivi vyote vinahitaji muda, unahitaji usipaniki, elewa. Mimi siwezi tu kukuamini, yani inahitaji muda wa kukuamini. Kama mtoto yoyote yule anavyokuwa taratibu, anatambaa, anatembea, anakimbia, anakuwa, anakuja kuwa na familia yake, that's how it should be.
I like.
Frida Amani, umesema mko watu 9 kwenye band, pamoja na wewe ni watu 10,
Yes. No, with me I think we ndo tunakuwa 9.
mnakuwa 9.
Si ndio? 6, yes, 9.
Frida Amani anawezaje kubalance inapokuja swala la kwamba mmoja wakati ya bandmates amemdisappoint, it's about time tunaenda kwenye show, tunapanda stage, lakini bandmate mmoja ameharibu mahali. Frida, hii kuadopt positive mind, niende stejini kama hakuna kitu kilitokea backstage, ni ngumu kiasi gani?
Okay, so cha kwanza asante kwa bendi yangu kwa sababu bado sijaki experience sana hicho kitu cha kuwa disappointed with them. Wote tuna ndoto, yani wale wote tulioko pale tunatamani sana kufanya vitu na kufanikiwa, kwao hatuna room ya disappointments. Disappointments zingine ndo zinaweza labda zikatokea nje ya band, lakini kama disappointments nyingine, mi na tabia moja ya muhimu sana na nashukuru Mungu ninayo hiyo. Mimi kitu kishafanyika, akili yangu inaniambia siwezi kukibadilisha, acha ni focus na mbele. So I will never dwell on something ambayo I know for a fact kwamba hichi kitu kishaharibika. Yani I'll just start focusing on something else. Yani kama niko hapa tumeshaharibu, yani labda nilitakiwa nifike hapa saa 12 kamili nikafika saa 1, nishaharibu.
Oh yeah. So ishapita.
Ishapita. Yani, so my focus is just like, let's go on.
Oh yeah.
Tusameheane, tutafute namna. Na I think hiyo inanisaidia sana kufanikisha vitu vyangu na kuwa very positive. Naelewa kwamba sisi kama binadamu, okay, nitatamani kweli nifike, lakini mvua zimenyesha, matope ni mengi, how am I going to reach here, man?
Nyesha.
So hizo ni vitu ambavyo kwenye akili yangu siku hizi ninakaa navyo sana na vinanisaidia sana.
Oh yeah.
Yeah, tunaishi kwenye jamii ya watu ambao negativity imechukua nafasi kubwa sana kuliko mitazamo hasi. Msichana ambaye anataka kuwa Frida Amani, kuna mahali amekaa sasa hivi anakuangalia njia zako, anaangalia kile ambacho unafanya, amewahi kufuatilia katika hatua zako za mwanzo mpaka sasa hivi anaona sehemu umefika, anahisi Frida amefanikiwa, natakiwa kuwa kama Frida. Ni njia zipi natakiwa kupita?
Unajua tukiwa hii conversation nilikuwa naiongea hapo nje, mtu aliniuliza almost kama swali aliloniuliza, nikamwambia kwenye mafanikio yoyote yale sio rahisi.
Oh yeah.
Hicho ndo cha kwanza ambacho you need to understand. It's never gonna be easy. Yani utatumia nguvu nyingi sana, lakini haimaanishi haiwezekani. So ukiwa kwenye akili yako kwamba hichi kitu na ugumu wake kinawezekana, utakifanikisha.
So kwa binti yote ambaye ananitizama mimi kama mfano au anatamani kuwa mimi, cha kwanza anaweza kuwa zaidi ya mimi, na ndivyo ambavyo inapaswa kuwa. Usiwe na, tunaweza tukakuongezea vitu, tukakuinspire watu wengi. Yaani Sadi anaweza akatoa jambo, Enka akaongea kitu, nikakichukua, lakini nisikichukue chote, nikawa na cha kwangu ambacho kinanisaidia zaidi.
Oh yeah.
Afu lingine la muhimu sana, fanya sana. Yani be very consistent. Kwamba usiishie tu kwamba nimejaribu mara moja and that's it.
Imeisha.
It can never work. Nilimsikia Tyler Perry kwenye alivyokuwa anapokea, I don't know if alikuwa anapokea tuzo akachukua or something kwenye BET.
Umeishia kwenye Insta story hiyo.
It's the story of course.
Oh yeah.
Akasema leave footprints, yani acha alama kwenye maisha yako, usibaki tu ukafanya kitu kamoja ukawa umeishia hapo. Kila unapopita, yani hii conversation natamani ninavyomaliza kuongea na nyie, tuwe nimeondoka na kitu kutoka kwako, nimeondoka na kitu kutoka kwa Enk.
Oh yeah.
Kwa pamoja naenda na kitu nalala nacho ambacho kitanisaidia hata miaka ijayo. So leave footprint and fanya sana na usiache, yani usihisi kwamba ukifanya mara moja basi ndo tumeona. Watu wengine hatuonagi, we don't see, man.
Mpaka mara nyingi.
Do it, do it, do it, do it, do it.
Frida, umekuwa ukiangalia vitu in a very possible ways. Nimekuwa nikisikiliza kauli zako. Siku moja ukiwa kwenye mahojiano, nadhani ni sehemu ambayo unafanya kazi, ulisema kama kijana sio sawa kukosa sauti kuhusu taifa lako.
Yeah. I agree completely.
Mimi binafsi sikukuelewa. Unaposema kila kijana anatakiwa kuwa na sauti yake, amini kuwa na sauti kuhusu taifa lake, ulikuwa unamaanisha nini?
Okay, so hapo ninamaanisha jambo kubwa kabisa ambalo kila mtu analijua ni haki yako kama kijana kujua kila kinachoendelea kwenye taifa lako.
Oh yeah.
Hiyo ni kuanzia kwenye level ya chini kabisa ya kimaisha hadi kwenye level ya labda viongozi na serikali yako. Yani you have to have a voice. You need to know kwamba hichi kitu kinachofanyika hivi kitabadilisha maisha yangu kwa kiwango gani. Niwakumbushe kwamba ukitizama sasa hivi Tanzania, sisi vijana ndo tuko wengi. Yaani asilimia kubwa ni vijana na wanaofuata asilimia nyingine kubwa ni watoto.
Yeah.
Kwa which means na wanaelekea
Wazee hakuna.
Ujana.
huko huko. Wazee wako kwenye asilimia chache sana, maybe 30%. So kama 70% ni vijana, nani wana hiyo nchi?
Vijana.
Of course.
Frida, unafikiri vijana wanatambua nafasi yao kwenye jamii?
Nahisi wanatambua, lakini bado maisha yana vitu vingi sana ambavyo tunavipambania, so tunahisi tuna muda sana. So ni kuendelea tu kuongeza utambuzi, kuendelea kujifunza, kuendelea kujua. Kama kijana usikubali hizi limitations ambazo zinakuwa obvious. Yaani kuna mahali unaona tu ni kitu ambacho ulitakiwa kukifahamu, kukielewa, lakini wewe hujaamua kukielewa, umekivaa tu. Usikubali kuvaa vaa vitu, jifunze, jielewe. Hivi hicho wanachokiongea hichi kitu hapa hivi wanamaanisha kitu gani?
Oh yeah.
Hivi hicho wanachokisema wanakitaka ni vitu vipi wanavyovitaka sasa hivi? Okay, tunaelekea kwenye uchaguzi wa Tanzania, si ndio?
Yes.
Oh yeah.
Kwenye huu uchaguzi ili nimchague kiongozi wangu anatakiwa kunifanyia vitu gani na vitu gani sina ambavyo vitabadilisha maisha yangu. I think that's very important. Ukishajua hayo utajua mbele. Kwa hata utakavotoka hapo utavoenda kupiga kura, you are so sure of yule ambaye unampigia kura ndo atakayebeba maono yako.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna Frida Amani, kuna Queen Fifi. For instance mi ukiniita Sadi TZ najua sasa huyu mtu ni utangazaji hapa, yani kuna vitu vyangu najua, lakini unajua Sadi Ismail najua kaka fulani kapole. We energy yako iko vipi ukiitwa Frida Amani na Queen Fifi kwenye haya majina mawili? Energy ina change?
Not really, lakini wanafamilia sana. Yani okay, so Fifi ni jina ambalo lilitoka nyumbani kabisa. Wakati nakuwa ndo baadhi ya watu wanaitaga Fifi.
Oh yeah.
Kwa mfano hapa nyumbani kwangu, nyumbani napoishi, mimi naishi na mdogo wangu anaitwa Kevi. Kevi ananiita Fifi. So umeona yule ni mtu deep sana, eh? Lakini sijui marafiki utasikia mwanangu vipi au unajua deep na nini.
Yeah.
Lakini Frida ndo jina ambalo napendelea zaidi kuitwa na watu wengi wananiita sana. So napokea energy zote tu. Nahisi ukiniita Frida it's okay. Ukiniita Fifi basi wewe unapenda tu kuchill, yani ease up like me, yeah.
Oh yeah. Moja kati ya post ambayo umeipin kwenye page yako ya Instagram ni picha ambayo uko na Mheshimiwa Rais Mama Samia pale, mkono fulani, na unasema kwamba Rais, Madam President kwenye rap na Rais wamekutana wanateta jambo, si ndio? Kuna kitu ambacho mlikiteta, ni kipi ambacho labda kuna yani ulishawahi kushare lakini unadhani unaweza kushare zaidi?
Okay, so the only thing I can say, mimi bado namtizama Mama Samia kama mmoja ya watu ambao wanaendelea kuruhusu mabinti wengi sana kuota ndoto. Ni kitu ambacho hatukukitegemea, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kime happen. Na nahisi pia kinaongeza nguvu kubwa. Tunalilia sana equality. Sometimes people think we want the same muscles ambazo wanaume wanazo. Mtu anavyosema nataka kuwa usawa, mtu akili yake kwa okay, unataka na wewe unyanyue mavyuma? Sijui, yani tunaweka things that are very physical, lakini maybe usawa ambao tunataka ni kupata na sisi nafasi kama watu wengine, ni kupata nafasi za kwenda shule kama watoto wa kiume wengine ambao wanaenda, kupata nafasi za kuruhusu, okay, mi nafanya hip hop, kupata nafasi ya kwamba with the hip hop that I'm doing I get to have the support ambao pia wanaume wanapata, kuheshimiwa kwenye kile nachokifanya. We have footballers very best in Tanzania, female footballers ambao wanafanya mambo makubwa, wamekuwa wakishinda ligi mbalimbali ndani ya, ukitizama top 10 sasa hivi wako nje kwenye ligi ya kulipwa. Hawa ni mafootballer wanoma. Kwa nini conversation na wao hawazipati kwenye energy hiyo hiyo? Sijui unaelewa. So mimi ile inaniruhusu kuendelea kuota ndoto. So kama tuna rais means tunaweza tukawa tuna wanawake wengi sana wanaofanya vitu ambavyo havikuwazwa wala havikutegemewa vitafanywa na wanawake.
Oh yeah.
Yeah, so that's what I'm thinking about.
Lakini kwenye chochote labda alichokwambia pale, Frida.
Pale ilikuwa konvo za kawaida tu.
Oh.
Nice, alinipongeza tu kwa ngoma, alinipongeza kwa life na nini, na asante sana kwa rais wetu.
Oh yeah.
So Madam President ni inspiration kutoka kwa rais.
Yeah, of course. Wimbo as Madam President, yes, ulitokea huko.
Yes.
Alivyokuja pap, nakumbuka tumempata tu rais. Hey, tuna rais mwanamke Tanzania. I wanted to write something about it. I wanted to be part of the history.
Oh yeah, sorry. After kusikia tuna rais mwanamke Tanzania, ukawa inspired kuandika wimbo wa kumsifia Madam President, right? Frida Amani anatumia
I don't think ni kumsifia.
kueleza ukuu wa nafasi yake, tuweke hivyo.
Sio tu kuwa nafasi yake. Ile, if you listen to the song, nasema I feel like Mama Samia.
Yeah.
So ile ilikuwa ni ile ni kuambia mabinti wowote wale kwamba you can also do something like this.
Yes, you feel the position.
Unaweza ukawa chochote yani ya unachokitaka.
Mwanamke yoyote.
Haikuwa kusifia yeye kuwa rais.
Okay.
Yeah.
Inspiration ya uandishi wa wimbo ni kutoka kwenye lile tukio la yeye kuwa rais. So Frida Amani amekuwa akitumia matukio ya maisha yake binafsi kuandika nyimbo.
Oh, big time, big time. Most of my songs ni true stories za maisha yangu. Navyojisikia kwenye hiyo moment, that's how I write. If you listen to me now, I was talking about my ex, so it was true.
I was listening to the song asubuhi and I was like, wow, this is Frida.
Unaona, hiyo ilikuwa ni asante.
Kuna ile ngoma ni kali na ile live ni kali zaidi.
Asante. It was a serious thing.
Oh yeah.
I was in a relationship, I loved the person and nikaandika ile ngoma. So, yeah.
Frida kuna siku ulisema like nyinyi watu mnakuwa kwenye mahusiano mnataka kila muda mpigiane simu, kwani mnaongeaga manini?
Bana.
Yeah, of course, of course. Mi niko busy, mi niko busy.
So Frida Amani akiwa kwenye mahusiano hatoi time ya kuongea na mpenzi wake kwenye simu mara kwa mara,
Naongea lakini sio kwamba ndo tuongee. Kwani sisi ni kampuni?
saa moja mpaka watu wa mtandao wakate simu.
Ni kampuni ya mtandao sisi.
Ya kawaida. Hizo hizo ambazo anasema Frank, ulisema kwamba kwenye moja kati ya kitu chako kwamba yani inakuwaje tu boyfriend ama mpenzi unamuita mume, umeshanielewa?
Kawaida bana.
Lakini ukaja ukazungumzia kile kitendo cha mtu labda anaenda kwa mpenzi wake, anaenda kufua na nini, sasa vitu ambavyo mimi siviwezi kabisa. Mpenzi wako unatamani mtu wa namna gani, au hata ule naye unamtreat vipi? Yani kuna hivyo vitu ambavyo vinafanyika unasema kama hii ndio yenyewe kabisa.
Mimi hata sina makuu wala sihitaji vitu vingi. Mpende Mungu, jipende na wewe. I believe utaweza kupata nafasi ya kunipenda na mimi. Huyo ndo mpenzi wangu.
Yaani wewe ukiweza kumpenda Mungu, una commitment ya kwamba nina Mungu kwenye maisha yangu, anabadilisha maisha yangu na ninajipenda. Ukijipenda utatafuta hela, si ndio?
Oh yeah.
Ukijipenda hizo nguo zako ambazo unang'ang'ania mimi nikufulie utafua mwenyewe kwa sababu unataka uvae nguo chafu. Hapo umejipenda. Ukijipenda utakula vizuri, utaishi vizuri, alafu utaweza sasa kunipenda mimi. Na mimi nikiingia kwenye maisha yako inakuwa ni rahisi kwa sababu nakuta mtu ambaye tayari ana vitu ambavyo vinapaswa kuwepo kwenye maisha yake. Si struggle.
Zile comment za watu tofauti tofauti ya sasa wanaume walikuwa sema, hii I say kitu kama kufanyika ndo kitu yenyewe, labda mtu kufua, mtu kumuita mume na nini, zilivyokupa zinaonyesha pale, imekupa picha gani kwenye mahusiano ambayo labda watu wengine wako nayo au watoto?
Sasa uzuri wa mahusiano, kila mtu ana uhusiano lake. Ni ongereni na mahusiano yenu, pambaneni tu hilo kombe.
Oh yeah.
Mi kwenye mahusiano ambayo niliopo, rules ni zile zile. Ukijipenda utaweza kunipenda.
Bora hata leo umesema hata mahusiano niliyopo, maana unasemaga yani mimi sina na nini.
Basi tubadilishe mahusiano nitakayokuwepo. Ukijipenda unyama.
Niliyo. By the way, tusiondoke hapo kwenye Madam President. By the way, kuna kipindi nilikupigia nikakwambia mbona ngoma kama imeshuka YouTube sioni na nini, ukasema kuna vitu ambavyo mnavifuatilia mkiviweka sawa itarudi.
Yeah. YouTube, yeah. Yeah.
Mpaka na usijaiona, ni kwamba mmeshindwana au vipi?
I know, I know. Okay, so mwanzoni nilikuwa nafanya kazi na kakaangu anaitwa Muki na tulifanya kazi kwa muda mrefu, lakini baadaye nikakua kama binti, I wanted to move on. Ilikuwa kama management akasimama, nitaka kukua nikafanye vitu vingine. So kwenye kuhama pale, time consuming na mambo yalikuwa yakiendelea ikawa kidogo inasogeza muda. So nikaamua kufungua YouTube ingine tukiwa tunasubiria kufix baadhi ya mambo yakae sawa ili tuelewane tunasaidianaje.
Oh yeah.
Lakini sadly sijui YouTube ilifanyika kitu gani, hata yeye mwenyewe haelewi. Kwao ikawa imetoka, ngoma zimepotea pale. Kwao bado tuko navyoongea na wewe, tuko bado kwenye mazungumzo na YouTube. Na mimi na Muki ni kaka yangu ninayempenda, anayenipenda pia sana.
Oh yeah.
So ni kitu ambacho tulikuwa tunaweza tu tukakifix, na tulikuwa tuko kwenye kukifix kiwe sawa tu, kila mtu niwe muziki yangu iwepo, hata ingeendelea kubaki kule mimi nisingekuwa na tatizo. Lakini ndio hivyo, YouTube something happened with it, YouTube wakaishusha. So hiyo ni convo bado na YouTube, kwa nini mlishusha kazi zetu? Kwa hiyo zipo kwenye mazungumzo bado.
Oh yeah. Vipi? Frida ameshawahi kupitia depression?
Depression ni si, nahisi kama depression ni kitu kikubwa kidogo. Nimeshai kupitia labda tuseme msongo wa mawazo hapa na pale, au ndo depression?
No depression yenyewe.
Okay, basi isiwe kwenye level ambayo tunaelewa nini depression. Kwamba mpaka depression ina levels, labda kwenye kiwango fulani.
Yeah.
Sijai, nashukuru Mwenyezi Mungu na naomba Mungu aendelee kunisaidia nisifike kwenye kiwango kikubwa.
Hiyo ya kiasi kidogo ilisababishwa na muziki?
No, haikusababishwa na mziki, sababishwa na maisha, labda nahisi tu in general. Mi ni hustler sana mwanangu. Yaani mi ni mmoja wa watu ambao nisipokuwa nafanya kazi I'm not feeling good. So nikiwa kwenye situation ambayo nashindwa kuona matokeo ya kitu nachokifanya huwaga inanipa shida.
Bana.
Yeah.
Industry yetu ya muziki nimeona ameshare Zcute anapitia depression, nimeona kaandika Billnass maswala pia depression hayo hayo. Niliona nani yule mwingine pia alishare maswala ya depression. Inasababishwa na nini sana? Muziki una vitu gani ambavyo vinafanya watu inafika sehemu sema, jamani, yataniua jamani, napitia depression.
Okay, muziki cha kwanza ambacho watu wengi, tusiseme muziki necessarily, let's say just say umaarufu. Umaarufu ni maisha yako yanatizamwa kwenye na watu wengine ambao wanatengenezea picha zao, wanataka wewe ndio uwe hivyo.
Oh yeah.
So ikisha kuwa hivyo, kila mtu anaweza akatupa anachokitupa. Lakini reality ni kwamba kuna yule ambaye ni wewe. Sasa yule ambaye ni wewe, unapokutana na yale na zile picha ambazo watu wamezieka huko, kila mtu ana za kwake, ukiunganisha na wewe lazima itatokea shida.
Oh yeah.
Ya, kwa sababu okay, tuongee tu kikawaida. Mtu anaamini Sadi. Okay, Sadi is from SnS right now, yeah?
Oh yeah.
Anafanya kazi, this is a huge company, inafanya mambo makubwa kila siku. Then it's making a lot of money. Kwa nini namuona Sadi akiwa anatembea kwenye boda boda? Au why nilimuona Sadi amenyeshewa mvua? So zile expectations, the reality ni ipi?
For now, labda hata hujafanikiwa kufikia hicho kiwango, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafanya kazi akawa bilionea hapo hapo tu.
Yeah.
Si taratibu hivi vitu vinatokea.
Oh yeah.
Lakini sasa ukishakuwa kwenye dunia ya umaarufu haikupi room ya kusogea navyo taratibu, inakulazimisha. Yani what expectations, mashabiki, watu, makampuni, mtu kutaka kufanya naye kazi ili nikupe milioni 10, nahitaji nione umepaki a very big car for me to pay you that much, not even looking at the kazi ambayo mtu anayo.
Kwa sababu ya pressure ya mashabiki.
So hiyo inaleta tatizo, lakini naendelea, mi sijui sana cha kusema kwenye hii zaidi ya kuomba Mungu awasaidie sana wote ambao wanapitia wakati mgumu kama huu. Ila pia afya ya akili, I think it's a very big subject ambayo Tanzania natamani kwenye mitaala ya kielimu kama ambavyo tunasoma vitu vingi, tusome pia kuhusiana na afya ya akili, tusaidiane ili jambo kwamba liwe wazi kutokea mwanzoni, kutokea mashuleni, kwa sababu mtu mshikaji wako anaweza kawa anapitia wakati mgumu sana, lakini haukuwahi kuwa na mazingira ambayo yanakufanya umuelewe kwamba Frank anapitia wakati mgumu.
Umwelewe.
Wewe unaona tu mwanetu anakunywa pombe huyu. No nigga, I'm going through a lot.
Oh yeah, kumbe anapitia, yeah.
Sijui unaelewa? Lakini you don't see it.
Story of my life.
Unaona tu mwanetu, mwanetu sasa
Mwanetu
Yeah.
siku hizi kajichagulia.
kajichagulia life yake.
No, hajajichagulia. He's going through something. So maybe tungekuwa tuna elimu sana kujua ya mambo, tungeweza kuwa tunatoa misaada.
Ndio ile bana, huyu mapenzi anamchanganya tu siku hizi, kumbe.
Sio mapenzi yanamchanganya. It's just like wanasema mahali panatisha sana kwenye mwili wa binadamu ni kichwani.
Oh yeah.
'Cause kichwani mi naweza nikakaa hapa na wewe huko tunapiga tu story Sadi, nikahisi kwenye akili, sema Sadi hanipendi. Why? It's just in your brain, man. Sijui unaelewa?
Oh yeah.
Au nikakuangalia tu ukapiga ukawa una doubt fulani, huyu Frank hataelewi nini kinachoendelea hapa. But the reality is it.
Nilisoma quote moja like kichwa sio kama tumbo.
Yeah. Yeah.
Tumbo likiwa empty linakwambia.
Of course.
Kichwa hakisemi kwamba oya vimeisha huku unahitaji kulichaji.
Yeah.
Akili ikiondoka haisemi.
Unanyanyuka navyo tu. So that's how it is.
Okay.
Tuzidi kuoneana huruma, tupeane muda, tusijaji watu. Kila unayekutana naye jifunze kwamba of course mashuleni, manyumbani hatuna hizi, lakini si tunaziona, tunaona matokeo yake. So tuwape watu nafasi na kuwaonea huruma.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa Frida Amani kama msanii, kipi ni kitu muhimu kwake? Instagram followers, Spotify monthly listeners.
Oh, obviously Spotify. Kwa sababu ni pesa. Mimi tukiacha usanii mimi natafuta pesa. Kwa hiyo obviously ni Spotify. Lakini Instagram for me right now inanisaidia sana. Hata kipindi ambacho sina hizo monthly listenership ya kama Spotify, naweza kutengeneza maisha mengine na kazi zingine, na mziki wangu unaweza ukanilipa kwenye nyanja zingine.
Oh yeah.
So IG, mitandao kwa ujumla ni muhimu sana, inanisaidia.
Oh yeah. Tulikuwa tunazungumzia hapa depression. Ngoja niunganishe tu na kitu kingine kwenye industry ili tukihama tukija kwingine. Issue ya ushetani. Unajua imefika sehemu fulani mpaka leo nikiwa niko zangu niko nakuja kazini nikawa nawaza, ushetani na imezidi. Vanessa aliongea leo tena nimeona Billnass andiko lake pia naye anagusia kwenye muziki masuala ya ushetani. Wewe umeshakutana nao?
Mimi sijakutana na ushetani, lakini unavyosikia kwa watu wengine unajua ni reality. Hatuwezi kukataa. Iko wasanii ambao wanaamini kuna waganga wanawasaidia kwenye miziki yao. Iko watu wanaamini kwenye hiyo, lakini pia kuna watu ambao wanaamini Mungu. Kuna kila mtu ana imani yake. Tuko kwenye dunia ambayo inaruhusu imani tofauti tofauti. Ndio maana tuna dini tofauti, tuna sehemu huyu anasali huku, mwingine anasali huku. Yaani hizo zote hizo ni compilation ya imani. Na mimi ni mmoja wa watu ambao nasemaga mi imani za watu siwezi kuziingilia kabisa.
Oh yeah.
Everybody has their own faith. Na kila mtu ana mtizamo wake kwenye ile imani yake. Ni wewe ambaye upo kwenye imani fulani, amini sana kwenye hiyo na kuomba pia Mungu aendelee kushikilia, kwa sababu kuna saa wewe unaweza ukawa kwenye akili yako uko really ready, maybe hata, I don't know, you're praying. Sijui kama ishakuta hiyo. Kuna saa labda unaomba jambo fulani, lakini wakati unaomba kitu fulani kikakudistract, a very small thing. So ukiona kile kimekudistract, ni bora uendelee kumwambia Mungu, naomba kati hata nikiwa naingia kukuomba, naomba na wewe unifunike yale mengine nisiyaone kabisa. Hiyo ndo the reason why. Hivi kwa nini tukiombaga tunafunga macho? Kwani nikifunga hivi nikiwa naomba hivi havifiki mbinguni?
Hivi, yeah.
No, so that you don't get distracted. So hivyo ni vitu ambavyo vya kuona na kujua. So kama watu wanasema, obviously vipo na inabidi ujue kwamba vipo, lakini endelea kaa kwenye imani yako.
Na wewe hamna kitu chochote kilishai labda kipindi fulani kutokea kusema jamani, mimi muziki nitauacha sasa?
Hapana, hapana, sikuwahi kusema nita. Okay, so mimi nimetoka BSS 2015.
Oh yeah.
Ni baada ya kutoka BSS 2015 naingia, napanda kwenye madaladala, watu wananijua sijui wapi.
Oh yeah.
Sasa jamani, kwani naishije huo mziki wenyewe sielewi, nitaachia ngoma nampelekea nani nini?
Nani?
Nikasema unajua nini?
Oh yeah.
Let me make a pause, man. Ngoja nistopishe. Niliacha nikaja kuachia ngoma 2018. So I took a break for 2 years to learn about the industry. Na I think hiyo ni muhimu sana. Usiingeingie tu, jifunze haya mambo. Hata Billnass nimeona kwenye alichokisema, amesema jifunze pale.
Oh yeah.
Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Usihisi kwamba wewe ni una kipaji sana, utatulizwa boli vipi?
Na ukisoma
Uwekwa chini wewe. You need to learn.
Tulia.
statement ya Nenga, hauoni kama anajielezea kama anapita hapo.
Oh yeah.
Anatoa tahadhari kwa wanaokuja. Manake ame experience hivi vitu, hataki watoto wafanye makosa tena.
Jifunze, jifunze. Alafu unakuta mi sielewagi.
Eh bana. Yeah.
Unakuta hata mtu anakudm anakwambia anafanya mziki, hata kwenye Instagram yake haina post hata moja, haina nini.
Oh yeah.
Sasa how are you learning about the industry, man? Yani kwamba no. Yeah.
Umenifurahisha kwamba unapanda hivi kwenye daladala. Ah, watu washanijua sasa itakuwaje?
Una struggle kwa sababu mtu anakuwa anakujua we ni maarufu, bado uko kwenye daladala.
Oh yeah.
Sasa vipi inakuwaje?
Noma.
Na niko, okay, so hii ni convo nilikuwa napiga juzi kati na mshikaji wangu mmoja, ni mbunge huyu Finland. Katika stories wakati tunapiga, tulitoka tukawa tunatembea kwenye main road ya kawaida tu. Sasa tunajua kwenye akili zetu tunajua wabunge, tegemea chuma fulani hivi nini, yaani umuone hivyo.
Nini?
Kwa hiyo nikawa namwambia, unajua kwetu sisi mara chache sana hii inakuwa normal, yani watu ambao ni powerful people, lakini huku wanatembea tu kawaida.
Yeah.
Tukawa tunapiga story, akasema yeah, hata huku hata wasanii wa huku, unaweza tu msanii ametoka kuperform show amejaza watu elfu na ameenda zake nje anakunywa zake bia hapo nje, watu wamuone, tupigeni story na mimi, easy life. So ni mazingira na mazingira ya sehemu fulani.
Nilijiuliza maswali. Mbona rais wa Finland amekuwa mwepesi kupiga picha na kila mtu?
Ewe. Millard Ayo.
Imekuwaje?
Yeah.
Sijui kuhusu nani na nani, lakini niliona watu wengi. Nikasema ni nini? Yaani inakuwaje? Huyu jamaa na timu yake hawana vitu wanaita protocol. Sikutaka kufuatilia sana, nao unaniambia ni kwa nini. So sio rais, sio mbunge, sio mtu maarufu.
Sio nani, yani
Wanao utamaduni wao ambao mimi naweza nikasema ni utamaduni mzuri. Mimi nimekuwa naongea na Frida zaidi ya mwaka sasa hivi.
Sana.
Leo ndo tunakutana kuongea hivi.
Umeona.
Tumekuwa tukionana labda kama hivyo ninaposema, tumekutana kwenye mazingira ambayo hayakuwa na sababu ya mimi na yeye kuongea. Lakini you can imagine kwamba hiyo ndo style ambayo tunaishi. Watu wengi kwenye entertainment industry Bongo tunaishi kwa style hiyo. Kwamba mimi ni brandi, sitaki kuonekana, siwezi.
Very untouchable, you can't reach me. No.
Frida unaweza ukaenda pale sehemu anafanya kazi, ukakuta anapaki gari ndani. Hapaki nje, ile sehemu parking ya nje hawezi kwa sababu anaogopa. Nikishuka tu hapa watu wataniona, watanishambulia. Frida, hii bana, mimi binafsi ni utamaduni ambao ningekuwa na mamlaka ningesema siupendi.
Sasa nitakupa kitu kimoja.
Mimi
Niliwahi kukaa, tulikuwa tunapiga story na Rayvanny na Eliudi pia alikuwa kwenye ile story. Rayvanny akanipa upande mwingine wa shilingi wa something like this exactly. Akasema, kama mimi na wewe Kwenye story tu za convo za kawaida, kama mimi unaweza ukaniona mimi kwa urahisi, je, nikiwa na show pale utanilipia 10,000 kuja kuniona? If you can get it. So hii branding ziko kwa aina tofauti, kwa maisha tofauti. Wale wana maisha ambao labda wale hawana maisha ya nani ni mkubwa kumzidi nani.
Mwingine labda.
Zile, unajua mimi na mimi sikujui bro, wewe nani? Yaani hawana hizo. Lakini sisi we have. So you go with where you are na unatengeneza. Sisi huku ni branding. Yani kwenye branding ukiwa sophisticated, can be seen, very hidden. Yani nikimwangalia mtu simpati hivi,
Simuonioni nini?
it kind of makes sense. So go with it, yeah. Ndio ilivyo yani, kwa hiyo sio mbaya sana hata pia kwa huku. Yani kama hauonekani sana. Rayvanny tulivyokuwa tunapiga story akasema hata mimi nikipiga picha naweza nikajikuta nimepiga picha moja tu, ili yule mtu kwenye picha yake atakaa maisha yake yote, nilipiga picha na Rayvanny hapa moja tu.
Yote. Yeah. Yeah.
So inakupa kitu, sio mbaya.
Yeah, ulienda Kigoma, was Nandy Festival.
Sio mbaya.
Kuna mtu ulipiga naye picha, one of my family members. Ile picha ni CV. Utaniambia nini wewe, mimi na picha na Frida?
Na Frida.
Na alishare Instagram, it was Instagram, ukaliposti, ile ilimuongezea nguvu.
Unaona sasa, unaona.
Alipata nguvu sana. Na nakwambia kwa niaba yake, pengine alikosa nafasi ya kukwambia, lakini ile kitu ilimtengenezea furaha moja ya muda mrefu sana.
Unaona sana. Asante sana. Unaona sasa, yes.
Yes.
Hata Frank hapo anasema akuona kitu cha kuzungumza. Unajua kuna ile nimemuona pale Frida na nifike pale sasa nianze, yani unajua kuna
Nataka kuniambia nini
Namwambia nini?
unataka kuniambia lakini
jamani? Usiniambie mimi bana, na mambo mengi.
yeah, yani unaanza kuwaza. By the way, hongera sana Frida.
Asante.
Na nafurahi sana unavyofanya movement zako, muziki, The Amani Foundation, vitu kama hivyo.
Thank you. Thank you.
Kuna project ambayo imefanyika siku za karibuni hapa, Amka Malkia, kitu kikubwa sana, wewe pamoja na Aisha Masaka, mchezaji wa Tanzania wa kike ambaye anakipiga Brighton, si ndio?
Haya. Naam. Mchezo. Imagine.
Imagine, kitu kikubwa sana.
Hey, hatari.
Inspiration behind ilitokana na nini kufanya kitu kama hichi?
Okay, so mimi na Aisha Masaka tumekutana 2021 ambapo wao walikuwa wameshinda, sijui kama utaweza kumsaidia kuangalia hiyo. Walishinda tuzo na walienda Ikulu na waliitwa Ikulu na ndio kipindi kile walipewa hadi mashamba ile Dodoma, kama you remember hiyo subject. Na mimi nilipata bahati ya kukutana nao, wachezaji wengi sana niliconnect nao pale, so tu Aisha, wakina Stumai, wakina Feti, yani niliwaona, Feti Dancer.
Fred Dancer.
So nika connect nao pale na niliwakubali sana. So tukawa tunajuana kwa light hapo. So Aisha alipopata nafasi ya kwenda Sweden, akatoka Sweden, alipopata nafasi ya kwenda Brighton, tukawa tumetengeneza connection ya friendship kwamba ni binti mdogo, ana mafanikio makubwa. I like that for her. Yani it's a big deal kuona mtu kama yule kwenye nchi yetu ya Tanzania. So kwenye maisha ya kawaida, kwenye kupiga story mbili tatu na nini, yeye na timu yake walikuja na idea wakasema tunataka kurudisha kwa jamii. Okay, nimefanikiwa kiwango hichi, nimepata nafasi ya kule, nataka hadi watu wengine wawe inspired. Unajua pia kile kitu kinavyofanyika ndivyo watu wanavyojua zaidi kuhusiana nacho.
Oh yeah.
Nikaambia nice, akaniambia would you like to collaborate? Nikaambia yes, itakuwa ni nzuri. Basi foundation yangu, kwa sababu pia alikuwa ni launch foundation yangu. Nikamwambia me I have a foundation, I've been doing things, nimekuwa nikifanya, so tukiungana kwa pamoja sio mbaya. Kwa The Amani Foundation, Aisha Masaka Foundation, tukaungana kwa pamoja tukaileta Amka Malkia. Hiyo ndo story ilivyotokea.
Cool. Na vipi mtu ambaye anasema labda mlikuwa inspired na Samakiba kwa sababu mchezaji mwanamuziki, huku mchezaji mwanamuziki.
Unajua kuna watangazaji wangapi duniani hapa Sadi? Na wewe mbona unatangaza?
Yeah.
Inspiration is never wrong.
Oh yeah.
Yani kuwa inspired isije ikakuzuia kwenye kufanikisha chochote kile, ni jambo la muhimu sana.
Oh yeah.
And of course, hongera sana kwa Samakiba, tumeona ile ni jambo kubwa sana.
I like it.
Samatta ni mchezaji wa Kitanzania ambaye ameandika historia kubwa sana toka Tanzania iumbwe. So kuungana na Alikiba na kutengeneza kile kitu kikuwa kizuri, na sisi pia kuwa ndo kukifanya pia wasichana kwanza kurudisha kwa jamii kwenye level hiyo sio mbaya, ni jambo zuri pia.
Nzuri.
So yes, inspiration inatoka pia kwao.
Oh yeah.
Yani hata we don't deny.
Oh yeah.
Ungekuwa sio hivyo, si ungemwachia Millard Ayo atangaze peke yake. Sasa unatangaza ya nini?
Mwenyewe. Oh yeah. Na nilipenda sana the way ambavyo pia mwishoni pale utani kwamba bana sisi tumeshinda mbili, mnaambiwa draw nyinyi, sema sisi tumeshinda mbili.
Yeah, so tumeshinda mbili.
Ni kitu gani akikutokea pale labda una wish next season iwe?
Tuna wish ukiangalia ule uwanja ulijaa upande wa huku, si ndio? Next tuna wish ujae uwanja mzima. Tunategemea nguvu kubwa zaidi itaongezeka pale, kwa sababu ile support inaenda haiwi kwetu. It's never just about us. Kwanza napenda kusema asante sana kwa watu wote ambao wametushika mkono kusababisha kile kitu. Sio kitu kirahisi. Makampuni ambao yameona tuwapelekea ndo mara ya kwanza, lakini wakasema, you know what, sisi tutaweka nguvu yetu kutoka kwenye jezi, kutoka kwenye kulipia hichi hichi na hichi, mpaka tukasababisha lile tukio likawa limefana vile. Na naamini next time tunatamani sana kuwe na wengi sana, ili tuendelee kumcelebrate mtoto wa kike.
Oh yeah.
Ukiangalia pale uwanjani kulikuwa kuna wachezaji wakali, yani viwango vya juu kabisa, ambao wana talents tofauti tofauti, wengine maybe watu hata hawajui.
Oh yeah.
So I think ni a platform ya wao pia kuendelea kujulikana, kwa sababu it is just an easy game, people are relaxing, you get to know, yule anayepiga mpira pale, yule doni yule, hatari atawaua upande huu, unaona?
Oh yeah.
So you get to know these things. Na I am glad. So tunawategemea kwa next year tuwe nao wengi sana. Tunawategemea makampuni makubwa zaidi yaendelee kuongeza nguvu kwetu, tufanye kiwe kikubwa zaidi na zaidi. Tuna ndoto kubwa nayo.
Kwa Amka Malkia inaweza likawa ni jukwaa lingine la kuzalisha wachezaji wa kike.
Big time, big time. Tunategemea kwa sababu kama ulifuatilia vizuri kulikuwa kuna mechi tatu pale. Kuna mechi ya mwanzoni kabisa walicheza watoto, walivyotoka watoto wakaja wakacheza watoto wa kiwango fulani, kutoka kwenye academies tofauti tofauti. So watu waliwaona pia. Kwao I think na talents ambazo zitatoka pale labda next year zitaingia kwenye kucheza kwenye main. Kwao tunahitaji kuona wengi wakiwa wanacheza na mabinti wengi wakiamini vile vitu vinawezekana na vikiwa vina right influence na meaning.
Frida ni msanii wa hip hop, Aisha Masaka ni mchezaji wa mpira wa miguu.
Yeah.
Hip hop na mpira wa miguu moja kwa moja tumekuwa tukiviona kama vitu vya wanaume. Kuna mtoto wa kike ambaye anataka kuwa rapper, anataka kuwa footballer, lakini mzazi wake anasema no, hivi vitu ni vya wanaume. Frida Amani, unayo message ya kumwambia huyu mzazi ambaye anamfungia mwanaye kwenye kitu anachotaka kufanya? Ni ipi nadhani anahitaji kuisikia?
Mimi naamini meseji kubwa ni tujitahidi sana kuruhusu watoto wetu kuchagua yale ya moyoni wanayoyataka. Itakusaidia sana hata wewe kutokutumia nguvu nyingi kwenye kulazimisha jambo ambalo halitaki mwanao. Kwa sababu, okay, mi nimesoma hadi uhasibu. But I never wanted to kuwa mhasibu. Sikuwahi kutaka, haikuwa a dream for me. But babangu alinilazimisha na sikufanikiwa kuimaliza yote. Kwao ni alilazimisha kitu ambacho maybe ilipoteza tu muda pale and his money. So to support, lakini pia reality ni kwamba maisha yanabadilika kila siku, kuna version mpya ya kimaisha inayotokea na kila ambacho kinaonekana hakiwezekani kinaweza kuwezekana vile vile. Unaweza ukacheza mpira kama Aisha Masaka na ukafanikiwa ukabadilisha maisha ya kwako na ya kwenu. Aisha Masaka anajiitaga village girl, ametokea kijijini Singida, lakini sasa hivi you see her life Mambele, kapata
Mambele.
She's living good.
nafasi, anaishi vizuri. You look at me from where I'm from, babangu ambavyo amekataa sana. Unajua juzi alikuwa anaitazama hii mechi babangu, message, my phone is just there.
Oh yeah.
Ningeisoma ile message, alisema amefurahi sana, atalala vizuri leo. Huyo ni baba ambaye alikuwa hataki nifanye hii mambo.
Ah, fanya hii kitu ya.
So kumbe wazazi wanavyotunyimaga, wanatunyima kwa sababu ya mazingira yao. Jay-Z aliwahi kusema hichi kitu. Mtu anakuambia huwezi kitu fulani kwa sababu kwenye akili yake yeye hakifunction, hakiwezekani.
Anaona awe.
Hakiwezekani ya.
But wewe ukiwa unataka jambo fulani, wewe ndo unaloliona and you see it and you want it and you go for it.
Oh yeah.
So hiyo ndo utofauti ambao upo.
Oh yeah.
Frida, kuna wakati naandika wasifu wako wa Wikipedia, nilikuwa nafanya citations za sites tofauti tofauti wameongea nini kuhusu Frida.
Oh yeah.
Kuna blog moja ambayo inasema Frida Amani amebadilisha mchezo wa rap ya kike. Yaani ni rap ambaye ameifanya rap ya kike imeonekana ni kitu ambacho kinawezekana. Kama ambavyo Frida anaona vitu vinawezekana, huyu mwandishi Taja kama mmoja kati ya rappers wa kike ambao wameubadilisha sana huu mchezo. Kuna mahali kwenye projects zako huwa unakwenda kusikiliza ule mziki unasema yes I did, hapa nilibadilisha game. Maana yangu ni kwamba ni ngoma gani ya Frida Amani ambayo mwenyewe akisikiliza anasema kabisa this is it, hapa nilifanya mziki sikuwa natania?
Ngoma zangu nyingi sana.
Ngoma yako ipi ambayo ni kali kuliko zote kwa sikio lako?
I wouldn't say ni kali kuliko zote, but I can say ni maybe, okay, nitataja nyimbo tatu ambazo I think sio kali kuliko zote, lakini ni meaningful zaidi, labda zina maana kubwa zaidi.
Zina maana kubwa.
Okay, obviously sitaweza kuiacha Madam President, kwa sababu messaging ni kubwa, tumsupport binti, tumpe nafasi binti, anaweza akafanikiwa binti. Sitoacha ngoma ambayo ndo nimetoka kuiachia this year, inaitwa Amani.
Amani.
Messaging ya amani ni kukumbusha kwamba tunavyosema amani kuna uwanda mpana sana. Ili neno amani ni kitu gani? Maisha yetu ili yaendelee kuwepo katika amani iliyopo, vile vitu ambavyo tunavitamani vifanyike Tanzania na nchini kwetu kwa ujumla vinabidi vifanyike ili isababishwe ile amani ambayo tunaitamani iwepo duniani. Nilipata nafasi mimi, nilikuwa I think it was last year, nilikuwa Turkey kwenye TRT Next na nilikutana na anaitwa Matar. This ni artist, ni mchoraji ambaye amezaliwa Gaza, amekuwa maisha yake yote ni vita, vita, vita. But when you look at her, the way she was very positive about life, the way alivyokuwa na challenge na ana value vitu, anavyo value amani, ilinipa perspective tofauti. Ikanifanya, okay, so nikirudi mi bana nitaandika wimbo wenye messaging ya aina hii na nitaendelea kukumbusha wale ambao wanatuahidi kufanya vitu na havifanyiki kwamba mnaendelea kututoboa tu. Yani unajua ile mtu anakuumiza na anaendelea kukuumiza pale na hafanyi, na wanapaswa kuwajibishwa. So ile ndo ilikuwa kwenye amani. The next song I'll say Kisiki Hai. Tukizungumza environment, for me personally, I think environment sio jambo linalonihusu Frida Amani tu au linamhusu Sadi tu, linahusu dunia nzima.
Oh yeah.
Yaani Tanzania tukikiwasha hapa tukaharibu mazingira yetu, hii inaharibika hadi nchi za nje.
Mazingira.
So it goes both way. Yaani tunavyohisi chochote kinachofanyika ambacho katika uchafuzi wa aina yoyote ule, sisi tunategemeana kihewa, tunategemeana kimazingira, tunategemeana kwenye slope, tunategemeana kwenye vyote. So it's the same subject all over the world. So ni kitu ambacho inabidi tukibebe. Na mi niliimba Kisiki Hai nikikumbusha watu kwamba message ya mazingira ni muhimu kwa kiwango gani. So I think hizo ni ngoma zangu ambazo ni most meaningful.
Na Kisiki Hai pia ni project yako kupitia The Amani Foundation, nimeona ukiwa unafanya pia.
Of course, na ni yes, ni project ambayo nilikuwa wakati nimeifanya ilikuwa niko na Lead Foundation.
Oh yeah.
Ambao kipindi kile tulifanya vizuri, wao ndo walinisaidia sana kujifunza kuhusiana na kwa nini umuhimu wa mazingira.
Na hapo hapo tuunganishe pia na project yako nyingine kwa sababu The Amani Foundation pia kitu kikubwa sana. Ili tukiotoka huku tumalizie labda na kitu kingine. Kuna tumtoe mama gizani pia. Nimependa nilikuona ulienda ni maeneo ilikuwa ni Korogwe kule kupo kuna Jokate.
Of course, Tanga, yeah.
Oh yeah, lakini pia ulienda Dodoma na nini. Hivi mpaka kujua kwamba hapa ukiacha zile zahanati labda kupeleka kwa watu ile nini na nini, kuna namna ambavyo unafanya research kubwa sana.
Of course, research inafanyika. Kwa mfano Mafuleta, umeme ulikuwa bado haujafika. Nakumbuka tumefika, of course, zinaitwa nini
Sola.
sio solar, not chemli,
Chemli.
Vibatari.
not vibatari, nguzo za umeme.
Karabai.
Bana.
Nguzo za umeme wameanza kuzieka, which means kwamba umeme utafika, lakini ni kijijini ndani sana.
Oh yeah.
Lakini huko kijijini ndani sana ni kijiji cha watu na wanaishi na wana zahanati ambao haina umeme.
Oh yeah.
Kwa ili mama ajifungue inabidi ni uwe umejifungua mchana au utoke kuanzia pale uende kwenye zahanati yenye umeme, ni mbali sana. It goes like masaa.
Oh yeah.
So mimi kwenda kuweka solar pale inamaanisha mama anaweza kujifungua hata usiku. I think that's very inspiring. Yo, so hicho ndo kitu ambacho kilifanyika pale. Tulifanya research ya kujua ni sehemu gani ambazo zina uhitaji zaidi ili tuweze tukafanya hivyo. It's the same for Chifutuka. Chifutuka Dodoma, umeme upo kule, lakini ni umeme unakatika katika pia. So kuna wodi ya kina mama na wanajifungua na Chifutuka. By the way, nilinotice kitu kingine ambacho naomba Mungu aendelee kunipa nguvu niende nikakifanyie kazi. Ni watoto mabinti wengi sana, yani kuna mabinti wadogo wadogo wamejifungua, umri mdogo sana.
Bana.
Kila kitu kiliniumiza nilipokuwa naingia pale kwenye ile zahanati kwenda kusalimia wale. Nilikuwa nauliza, "How old are you?" Very young man, hamna 18 wala nini. So ile iliniwazisha, okay, so hapa kuna aina fulani, okay, maybe siwezi kubadilisha 100% kwamba wasipate mimba au nini, lakini je, wakishamleta huyo mtoto anakuwaje, analelewaje? So hiyo ni kitu ambacho bado nakiwaza namna gani tunaweza tukakifanya, but yes, we do research.
Frida, kuna hizi akili zetu ambazo huwa tunazo. Tukiona Frida Amani ana project kama hii, moja kwa moja tunaanza kuwaza siasa. Frida anataka teuzi. Frida anataka mama muone.
Au awe kiongozi.
Sisi teuzi moja kwa moja ni uongozi. Mimi nataka Frida anisaidie kunyoosha hii. Aongelee kwa nafasi yake kama Frida ambaye anafanya kwa kile ambacho kinamsukuma kufanya. Na kauli ya Frida inaweza ikawa pengine ni mwanzo wa watu wengine sasa kuanza kuangalia vitu tofauti. Why Frida anafanya hichi anachokifanya?
Tulivyozungumza pale mwanzoni nilisema natamani pia na mimi kuacha alama yangu. Siku moja nikumbukwe kwa mengi mazuri ambayo niliyafanya. Kusema ukweli, sifanyi kwa ajili ya yoyote yule, nafanya kwa ajili ya mimi nimepata nafasi, na nikienda kuongea labda na Sadi au Frank anaweza akaelewa idea yangu na tukabadilisha maisha ya watu. Hiyo ndo sababu kubwa ambayo mimi ninaifanya. So mtu akitaja uongozi, I feel like tayari ni kiongozi, 'cause kiongozi ni nini? Kiongozi ni mtu anaweza kubeba maono. I'm carrying them, I'm doing them. So nafanya ili nibadilishe, yani haihusiani kabisa na chochote, sijui nani anione ya nini. I don't really care. I just do this 'cause I love it. Napenda kuwa, yani ni vitu ambavyo vinanifurahisha sana nafsi yangu. Yani kitu kama Amka Malkia ile tuloifanya ile siku ile, I slept well. Nilikuwa nina furaha sana. Nilikuwa nikitoka kama sehemu kama Chifutuka ni mbali huko, nikifika hapa kulala nasema asante Mungu, I did this. Najua one day history will say my name.
Oh yeah, oh yeah. By the way, sasa hivi unafanya rehearsal na kuona kwa ajili ya show ya Lady JD.
Big dreams, big things are gone. Yeah.
Hizo hapo. Sasa kwenye rehearsal namna ambavyo unafanya na nini, lakini pia mlipiga ile Popo remix. Vipi baada ya labda tuzungumzie performance kwa ujumla, tunajua Frida huwa anamaliza anaua. Hichi kinachofanyika kwa Frida na Lady JD, labda kuna featuring labda zinakuja nini tofauti na ile ambayo tulipata remix?
Amen, amen. Mi kwanza niweke tu wazi, sikuwahi kuhisi nitakuja kufanya ngoma na Lady JD.
Yeah. Oh yeah.
Hiyo imetokea na nasema hiyo ni neema ya Mungu, sio mimi. Hamna chochote ambacho nimefanya kikasababisha ile ngoma kutokea.
Yeah.
Cha pili, Lady JD is a legend.
Legend.
Yani umri wa Lady JD ambao ni miaka 25 ya greatness yake. Mimi ukienda msimgugo sana, lakini mkigugo mtajua na umri gani, mpaka wakati anafanya muziki nilikuwa na umri gani.
Yeah.
That's a dream come true for me, man.
Oh yeah.
Yani Bwana Yesu, nimepata nafasi ya kitu kama hichi, sio kitu kidogo.
Yeah. Oh yeah.
Alafu napata pia nafasi ya kwenda kuperform naye.
From na kwenye stage.
Hivi jamani, unaelewa how big that is? Yani it's very big.
Yeah.
I respect it. I am grateful. Isipotokea hata future, mimi nitaambia wajukuu zangu nilifanyaga ngoma na legend wa hii bongo, amefanya mambo makubwa, no one like her.
Kama na Lady JD.
Yani sijui kama hata kuna mtu anatuzo kumzidi. Yani she's a legend, man.
Legend.
A dream come true.
Na kufanya
She has 10 albums. Mwaka huu anarelease album ya 10.
Imagine. Unadhani vitu vidogo hivyo?
album matuzo, ukifuatiliaga historia yake so, yeah.
Sio kitu cha kawaida.
Yule ni hatari. Mi kwanza hata nikikaa naye nakaaga naye kwa heshima sana. Yaani na uoga uoga mwingi.
Frida, hii ni mara ya pili nasikia unamuongelea mtu hivyo. Huyo ni mtu wa pili unamuongelea hivyo.
Nilimpa nani mwingine tena yule?
Yeah, bosi wako Millard.
Millard Mienja.
You said ni kakangu, ni bosi wangu, lakini Yeye ananitreat mimi kama familia, lakini kuna wakati namuogopa. Yaani nikikaa naye karibu hivi naogopa, nasema hapa niko na mtu mkubwa sana.
Wanani-inspire, sijafanikiwa kufanya wanavyovifanya jamani.
Na wamekupa nafasi ya kuwa nao karibu. Maana yake unayo nafasi kubwa ya kujifunza vitu vikubwa zaidi.
Of course, of course. Na mimi nina ndoto kubwa. Yaani ukiwa una ndoto kama mimi nikiwa nawaona hivi, yani nasikia raha sana, yani naona kama ni kama na tick vitu vyangu takata takata vinatokea.
Oh yeah.
Yani that means the world to me, man.
Ilikujaje hii ukaribu wako na Lady JD, labda atakufanya vile kazi na kama hivyo unaenda kuperform, yeye alikuwa approach ama wewe ndo uliuliza jamani vipi?
Mimi nilikuwa sina ukaribu kabisa na dadangu JIDE.
Mm.
Dadangu JIDE siku hiyo tu nimekaa zangu, I don't, ilikuwa ni usiku wa asubuhi.
Mm.
King king nikapata message, mimi fulani fulani, ukiwa free naomba ni kucheki tuongee.
Oh yeah.
Hata sasa hiyo mimi niko free.
Niko free.
Unataka niwe free lini?
Ni free sana.
It's you.
Oh yeah. Mm.
Grrr, dadangu ndio.
Mm.
Na kazi hapa hivi, just do the remix and hey, Bwana Yesu. Asante sana.
Na ndio, correct.
Huyo studio. Si, yani atakwambia how fast I was.
Wow.
Yani yani nikalaza nikatengeneza, na nilikuwa nina ubize kichizi hizo siku, yani mpaka
Experience nzuri.
Oh yeah.
nikaa namwambia Frank, hizi siku zimetight kinoma, yani sasa nafanyaje hapa, lakini lazima tuifanye because this is a dream come true, man.
Mm.
Mimi sijawahi kutegemea nilikuwaga nakutana na Lady JD, nimeshakutana naye kwenye matukio mbalimbali, lakini namuona kama tunavyoonana na Kitanzania ile kule kule, heshima yako mkuu.
Mm. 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 Ile
So it was like that, na nilikuwa namheshimu sana.
nisije nikaenda tena, kaa vipi tena?
Yani I want her to know that I love and respect her as an artist. I think it's so dope. Tuna msanii mwenye kaliba ya kwake, mwenye nguvu, mwenye uwezo kwenye Tanzania yetu kama yeye.
Frida, yeah.
Na vipi kufanya naye kazi? Ni mtu wa namna gani?
Mtu mzuri sana, very cool person. Yani dadangu mwema kabisa, yani kama leo nimetoka nilikuwepo niko naye leo, yani mnyamwezi sana.
Mm.
Hana tatizo. Yani unyama tu, yani mimi hata siamini.
Tumeongea kuhusu Lady JD, miaka 25 kwenye game. Ni mwanamke amekuwepo kwa miaka 25, amekaza. Kuna vitu tuliona, kuna vitu tulisikia.
Yeah.
Yes, amekuwa akifanya vitu vya kutisha. Moja kati ya changamoto ambayo tunaisikia sasa hivi na tunaona mifano wakati mwingine ni kwamba mtoto wa kike kutoboa kwenye Bongo Flava imekuwa ni changamoto sana unless ana mahusiano na mwanaume mkubwa kwenye industry.
Mm.
Frida amekuwepo, tunamuona njia zake zinazidi kufunguka, anazidi kwenda mbali. JIDE amekuwepo kwa zaidi ya miaka 25.
Yeah.
Mwaka huu anatimiza miaka 25 kwenye industry, lakini amekuwepo ili miaka michache ya kujitafuta mpaka kupata nafasi ya kuwa maarufu. Narudi kwa Frida Amani. Hali ikoje? Ishu ya rushwa ya ngono kwa wasanii wa kike ni kitu ambacho kipo na ni kitu ambacho kimewahi kukutana na Frida.
Ni okay, ndio ni kitu ambacho kipo, na nafahamu kipo kwa ukubwa kwa mimi kusikia stories za watu wengine. Mimi personally sijawahi kuexperience. Unajua, I think character yangu na the way nilivyo inakuwa ngumu sana mimi nije hapa kutafuta issue, wewe utafute kunitongoza, wewe utakuwa nawe gangster, yani umekaza kweli kweli.
Lakini zinapigwa hizo.
So of course, lakini I think kwa sababu ya character na the way I am, it's very hard kwa mtu tu hiyo ndo ikawa wazo lake la kwanza, lakini naelewa.
Yeah. Mm. Mm.
Alafu pia nimepata pia bahati ya kwamba nimekuwa taratibu, sija shoot. So katika kukua najifunza, nakutana na watu, najifunza, najifunza. So kila mtu anayekutana na mimi ananikuta niko step fulani tayari, sio kunibeba. Yani uhitaji kunibeba mgongoni ili mimi nifike.
Mm.
Tayari unanikuta nina vitu ambavyo nishavitengeneza vya kwangu. So nadhani hiyo inanisaidia kuondokana nayo, lakini najua it's a fact kwamba mabinti wanateseka, mabinti wananyanyasika, rushwa ya ngono ipo. Na hili ni jambo ambalo hata tukiacha Tanzania, it's a worldwide thing. Yani hata duniani watu wananyanyasika, wanateseka hivi hivi. Cha kwanza naweza nikaendelea kuwaombea, naombea Mungu. Lakini cha pili pia, nadhani tuna no ni kauli ambayo inabidi tujifunze sana kuisema.
Mm.
Na yani ile no yako isiwe na isicheke.
Mm.
Yani mimi nikisema hapana, yani hiyo ni hapana ya kweli kweli.
Hiyo no ya kweli kweli.
Kama ni lako hilo jambo, Mungu atakufungulia milango mingine.
Oh yeah.
Ya, usije ukapoteza maisha yako ukapata na magonjwa kwa sababu kwanza mtu anayekutakataka hivyo ametakataka wangapi? Waga it doesn't even last long. Yani unakuta tu ni tabia tu za mtu ambazo za ovyo ovyo, tamaa tu za mwili.
Tamaa za mwili.
Yani na mimi basi nionekane nilikuwa hapa, we koma.
Eh bana, niliona kuna siku nilicheka sana. Uliperform kwenye Samia Serengeti Festival, alafu akaichukua Roma ile clip akaika ile rapa sika rapa na wewe pia ukaja ukaishare. Naonaga pia kwenye comment mnataniana sana. Wewe na Roma mna ukaribu huo labda
Roma kaka yangu kabisa.
mna ukaribu huo nauona. Kwenye kazi vipi labda mfanye muziki sasa?
Mi Roma unajua hii juzi tulikuwa tunaongea hapa mimi na Roma. Unajua watu mkishakuwa ndugu, marafiki, mi hamna siku imepita mi sijajua Roma anaendeleaje.
Eh bana.
Yaani ni watu wa karibu sana. Sasa mkishakuwa karibu hivyo mnaona hata kufanya muziki ni ngumu. Mnaimba nini?
Serious kwamba sanaa haiwezi kupanda.
Na yani sijui nini, lakini si mimi na Roma tuna ngoma sio moja, mbili, ni hazijatoka tu sana.
Eh.
Hisi ushosti umezidi, maji yamezidi unga. Kuna jam, kuna namna hapo. Yeah, but Roma ni ndugu yangu kabisa yani. Sasa hivi tushakuwa ndugu, jambo lake ni langu kama ambavyo naamini jambo langu ni lake.
Oh yeah. Eh bana, kitu kizuri sana. Vipi ngoma nyingine? Kuna kazi ulifanya na Moni, tumeona kazi ulifanya na Young Lunya. Labda ni collaboration itafuata siku za karibuni hapa, machuma fulani ya hip hop nini.
Of course. Of course, of course, chuma za hip hop zinakuja. Kwanza mi chuma zangu mwenyewe personally za hip hop ni kali sana. Yaani mimi nazikubali.
Oh yeah.
Mi unajua, mi bado naamini mi ni rapa noma sana. Yaani watu hawajaona vitu vingi kwangu. Yaani hata if you really look at it, hujamjasikia vitu vingi. Sina mambo mengi. Sijaachia kazi nyingi sana. Ni mtu ambaye naachiaga labda kazi moja nimesepa, hata mwaka naweza nikaachia mbili au nini. Yani so watu hawajaona vitu vingi kwangu. Zinakuja, za kwangu pia zinakuja, wanisubirie tu.
Eh bana, niliona ROSA REE alikuja kusupport juzi, alafu kuna oh yeah, alafu pia kuna kipindi zile Rosa Frida Amani nini hivi kale ka upepo mna namna mli labda kuzungumza bana, twende na hii bifu bifu ili tujenge kitu fulani kwenye muziki wetu.
Mad love to my queen, man. Tuliwahi kuifanya ile, tulikuwa watatu ile.
Na
Mimi, wakati tunaachia tu, of course, tulisha kuifanya.
Chemical pamoja na yeye threesome.
Hiyo energy inakuwepogo kwa sababu si kila mtu anaona huyu anachana, huyu anachana, sasa tuwashindanishe, ni kitu ambacho kinakuwepo. Lakini mimi sio muumini wa hizo beef beef. Okay, so mimi nasema hivi, leo nitakuja kukuambia ise tumpe msichana nguvu kichizi. Yaani msichana ni kila kitu, afu kesho ya ROSA REE hamna chochote. Do you like that? I don't think it makes sense.
Yeah, it's oh, yeah.
Sure.
Yeah.
Yaani unakuwa kama sasa unataka kusema, hebu tuambie kwanza tukuchukulie lipi ni serious, si ndio? So naitizama hivyo. Mimi Rosa nampenda sana. Yani ni best talent kabisa tuliwahi kuwa nao Bongo. Yani ni talent kubwa sana na I want people to support it 100%. Na it's the same goes for every girl. Kwa jinsi ninavyoelewa ilivyo ngumu kuchana na kuingia kwenye industry ya Tanzania, tusupportini kuliko kutengeneza hizi beef.
Ye juzi kati niliona analalamikia yani kama mziki rap content nini, akawa anakumbushia back in the days muziki na nini.
Tuwe wengi.
Wewe kwako unaionaje?
Maybe she's right or not, lakini inategemeana. Mimi kwenye content mi ni msanii wa content. Nyimbo zangu nyingi zinazungumza content za aina fulani. Yani I've been that way. So mi nalitambua hilo. I think hata yeye pia amekuwa akifanya hivyo, ana ngoma ambazo zinabeba content. Lakini ndo industry ilivyo, hatuwezi sana kulazimisha vitu. Kitatokea kitakachotokea.
Oh yeah.
Yeah.
Bana, tumezungumza vitu vingi sana.
Kwa kweli.
Yeah, sana sana. Labda na chochote ambacho uko nacho.
Labda tu tufunge kwa maombi. Asante Bwana Yesu kwa siku ya leo. Amen.
E bana, imekuwa time poa sana na Frida Amani ametisha sana, tumejifunza vitu vingi, umechukua vitu vingi sana kwa Frida Amani. So weka maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment, lakini pia nikukumbushe kupakua SnS Premium kule Playstore, App Store kwa ajili ya kupata madini mengi sana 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 kutoka Simulizi na Sauti, wasanii, hadithi mbalimbali na vitu vingine vingi kweli kweli. So endelea kuipakua. Big shout out kwa mwanangu Enki Frank pale ametisha kinoma noma. Big shout out kwa Frida Amani Queen Fifi ambaye ametubless kwenye episode yetu ya kwanza kabisa. So heshima nyingi kwake kwa kile ambacho amekifanya, amefunguka vitu vingi sana. Big shout out kwa mwenetu Emmanuel Maganga nyuma ya kamera ametisha kinoma noma. Hatari sana mzee wetu. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mteme waka nangu, mnasemaje? Chao chao.